Leo mkoa wa Pwani tumepata bahati, tumepata ugeni kutoka Jilin Province ukiongozwa na naibu mwenyekiti wa province hiyo. Wamekuja Tanzania ili kuweza kutembelea nchi yetu, lakini kuangalia fursa mbalimbali za maeneo ya ushirikiano na maeneo ya uwekezaji. Na Jilin Province hawa wamekuja baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alienda China, na mnafahamu tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu alikutana na Mheshimiwa Rais Xi Jinping, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, na walikubaliana ushirikiano kwa maeneo mbalimbali, maeneo ya teknoloji, maeneo ya upande wa kilimo, maeneo upande wa viwanda. Kwa hawa katika jimbo lao wametueleza wanaongoza katika utengenezaji wa magari ya FAW, kiwanda chao kikubwa hapo ndio asili yake wanatengeneza, lakini wanatengeneza satellite, wanatengeneza vifaa vya umeme, wanaongoza katika kilimo na hasa tija kwenye kilimo, hasa kilimo cha mpunga na mazao mengine, vifaa vya hospitali. Kwa ni maeneo yote hasa jimbo hili wanafanya vizuri. Mkutano wa leo ni tumeanza, lakini tumekubaliana maeneo ambayo ya ushirikiano tutawaandikia wenzetu maeneo ya ushirikiano ambapo mengine tutashirikiana kwa wao kutusaidia, kwa sababu wako mbele zaidi kujifunza wameweza kufanyaje kufikia maeneo hayo, lakini na sisi tumewaambia maeneo ambayo wataweza kuja kuwekeza na kupata tija kwenye biashara zao. Tumewambia kuna maeneo upande wa viwanda, viwanda vya saruji, kuna viwanda vya magari, kwenye upande wa ICT hapa vile vile tuna hizo fursa, lakini upande wa kilimo, upande wa mifugo, hata upande wa utalii. Kwa hiyo tumekubaliana yale maeneo ambayo yatakuwa maeneo ya msingi ili tuweze kushirikiana, kwanza wenyewe waje wawekeze, lakini pili kwa sisi kujifunza wao wameweza kufanikiwa namna gani, kwa sababu wameshatangulia mbele. Sisi tunaamini hatuwezi kurudia makosa yale ambayo wao waliyapitia, kwa hiyo sisi tutaenda haraka zaidi. Kwa hiyo jambo kubwa ndio hilo, ni kuja kuendeleza kutafsiri kwa vitendo makubaliano wa waheshimiwa marais wa nchi zetu hizi mbili, Tanzania na China, Dr. Samia Suluhu Hassan na mheshimiwa vile vile Xi Jinping. Kwa hiyo hiyo ndio hasa na ni matokeo ya ziara hiyo. Kwa hiyo tuambiwa Tanzania, hizi ziara ambazo Mheshimiwa Rais anakwenda nje ya nchi zina maslahi na tija kubwa sana kwetu. Kama sasa sisi mkoa wa Pwani tumepata wenzetu wa jimbo hilo, kwa hiyo tutakuwa na mkataba wa makubaliano ya undugu kati ya mkoa wetu na jimbo, lakini wataleta wafanyabiashara. Wametuambiwa na wafanyabiashara wengi sana ambao watakuja sasa kuweza kuwekeza kwenye fursa zilizopo mkoa wa Pwani, lakini wanatupa nafasi ya kujifunza maeneo yale ambao wao wanafanya vizuri ili na sisi tuweze kufanikiwa zaidi. Hasa hiyo ndio kwa ujio wao na matokeo ya mkutano wetu wa leo.